Ikiwa leo ni Novemba 1 ya mwaka wa 2024, ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Mwezi huu tutaenda kujifunza ukaribisho nyumbani mbinguni. Somo la kwanza la mwezi huu lasema, kwa wakati kama huu. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Asante kwa sababu ya upendo wako na rehema yako ya pekee maishani mwetu. Tunapoenda kujifunza masomo haya asubuhi ya leo, tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi. Roho wako Mtakatifu akatufundishe kuyaelewa haya tujifunzayo na zaidi sana tukayaishi katika maisha yetu. Enda nasi katika jina la Yesu, amina. Kwa wakati kama huu, Esta sura ya 4 na ile aya 14, neno la Mungu linasema, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapo watokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Lakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Yeyote anayeona tabia ya kuchukiza ya dhambi na kwa nguvu kutoka juu anapinga majaribu, kwa hakika ataamsha hasira ya Shetani. Roho ile ile ambayo katika nyakati za zamani iliwaongoza watu kulitesa kanisa la kweli, katika nyakati zijazo itaongoza katika kufanywa kwa kazi kama hiyo kwa wale wanaodumisha uaminifu wao kwa Mungu. Amri ambayo hatimaye itatolewa dhidi ya watu waliosalia wa Mungu itafanana sana na ile iliyotolewa na Ahasuero dhidi ya Wayahudi. Leo maadui wa kanisa la kweli wanaona katika kundi dogo linaloshika amri ya Sabato, Mordekai akiwa langoni. Shetani ataamsha hasira dhidi ya wachache wanaokataa kukubali mila na desturi zinazopendwa na watu wengi. Watesaji, viongozi, wachungaji na washiriki wa kanisa watapanga njama dhidi yao. Kwa sauti na kalamu, kwa majigambo, vitisho na dhihaka, watatafuta kuangusha imani yao. Pasipo kuwa na kama yasemavyo maandiko matakatifu, ili kuleta dhidi ya watetezi wa Sabato ya Biblia, wataishia kutunga sheria kandamizi ili kutimiza lengo lao. Ili kupata umaarufu na mamlaka, wabunge watakubali matakwa ya sheria za Jumapili. Lakini wale wanaomcha Mungu hawawezi kukubali chombo kinachokiuka maagizo ya amri 10 za Mungu. Katika uwanja huu wa vita patapiganwa pambano kuu la mwisho, katika pambano kati ya ukweli na uongo. Maneno ya Mordekai kwa Esta yanaweza kutumika kwa wanaume na vijana wa leo. Lakini ni nani ajuae kama wewe ukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Hiyo ni Novemba 1 na mada yasema kwa wakati kama huu. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.